Kupitia Mkana Online TV. Kifo cha tangazwa cha vyama vya upinzani na semaji la mkoa wa Morogoro akisema hapo katika mkutano wa ufungaji wa kampeni za uchaguzi za serikali za mitaa
Mfukoni hapa. Yaani anaweza akabeba begi akauza mali yote ya kijiji alafu akaondoka. Ndugu yangu mwanakwetu.
Kama vile ambavyo mnavyoona
akisema.
Kwa hiyo waone,
kwa muda huu, hawa ni wajumbe wa
Na
naomba
serikali
tukumbuke haya yote
hebu
ya vijiji.
yanaletwa na Mkana Online TV kupitia afisa habari wa mkoa
punga punga mkono, geuka na upande mwingine wapungie kutenga shilingi
Katika kampeni ambazo
wa Morogoro
50,000 milioni 50,
zinaendelea kwa muda huu maeneo ya
Chamata Association
hiyo kodi.
Kidodi, kampeni zinaendelea kufanyika kwa amani
ndugu Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile.
Yule jamaa milioni 50 atoke, kwa sababu hata kwenye pairo ya mkurugenzi hayupo, yuko kwenye field tu.
katika kupitia chama tawala, chama cha CCM.
Leo hii unapomkabidhi kijiji,
Sema mambo endaje? Alhamdulillah.
unapomkabidhi kijiji, unamkabidhi mali za kijiji tu,
Naona amani ipo. Natawala. Haya.
lakini Chama cha Mapinduzi kinaangalia vigezo, kinaangalia vigezo kwamba huyu tunayemkabidhi kijiji yukoje, yukoje.
Kampeni tunaona bado zinaendelea katika maeneo haya, na huyu ndiye mwenyekiti ambaye anayegomba.
Ndipo wataanza kusema wanachama wao wanaamua huyu anatosha kumkabidhi kijiji. Lakini leo kuna kijana mmoja wa upande wa pili ambaye anafanana na umri wa kijana wangu niliyemzaa wa pili, kasoma naye.
Kwaya ikitumbuiza katika siku hii ya leo, siku ya uhamasishaji wa chaguzi za serikali za mitaa, ambapo katika muda huu amefika katibu wa chama cha CCM Amos Makalla.
Wewe chezea CCM wewe, nani kama CCM? Wataweza kweli? Hata wakiungana matusi kututukana, CCM baba lao. CCM oye! Ndugu meza kuu, viongozi wetu, katibu wa siasa na mafunzo taifa, kaka yetu Amos Makalla, karibu katika wilaya yetu ya Kilosa, jimbo la Mikumi. Ukiwaona wana CCM wana bashasha, wanaisubiri siku ya kesho wakachukue waweke wao. CCM oye! Kesho kazi ni kuchukua na kuweka. Tunakuhakikishia ushindi wa kishindo, hatuna mambamba. Kazi yetu ni kupiga kura kesho, kuwachagua viongozi wazuri wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Mwanga kweli, Tuhakikishe kupiga kura kesho. Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono. CCM! CCM! Asanteni, Mungu awabariki.
Ng'ara ng'ara CCM, ng'ara ng'ara Makalla, ng'ara ng'ara Mama Samia, CCM oye!
Huyo kwa muda huu anayeongea ni semaji la mkoa wa Morogoro. Ni kijana anaitisha hapa, ni kijana anaitisha vibaya sana.
Wataweza, wataweza. Bila kupoteza muda na wakati, naomba nitambulishe viongozi walioambatana na katibu mwenezi wa CCM Taifa. Kwanza kabisa naomba niwatambue wajumbe oye. Bila kupoteza muda na wakati, naomba niwatambue secretariat ya CCM mkoa wa Morogoro. Hapo mlipo, pongeni mikono. CCM oye! Na pia kwa heshima na taadhima, naomba niitambue kamati ya siasa ya CCM mkoa mzima Morogoro. Hapo mlipo, nyosha mikono juu, simama. CCM oye! Hivyo hivyo mliposimama. Kwa wenye viti wa CCM sote tunachukua tunaweka, na hakika kesho tunatangaza rasmi kifo cha vyama vya upinzani kwa mkoa mzima wa Morogoro, tunawazika rasmi. Na tukishawazika rasmi, Waislamu watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na Wakristo watasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Kama tulivyokuambia mwanzoni pale, huyo ndio msemaji wa mkoa, kama vile ambavyo mlivyokuwa mnamuona anatisha,
CCM Ninayezungumza mbele yenu sio mwingine, ndiye katibu wa siasa, uenezi na mafunzo CCM mkoa mzima wa Morogoro.
ambaye ndiyo katibu wa siasa, uenezi na mafunzo CCM mkoa mzima wa Morogoro.
Naitwa Zangina Shaban Zangina aka Semaji la Mkoa.
Huyo ni
CCM oye!
huyo ni Mheshimiwa Sangina.
Kwa heshima na taadhima, namkaribisha katibu wa CCM mkoa mzima wa Morogoro, Comrade CCM.
CCM oye! Muda umetuacha sana. Watu wa Ruaha shauku yao ni kumsikiliza Comrade CPA Makalla. Mwenyekiti wa kata yetu, njoo tufungulie mkutano.
Halmashauri Kuu ya Taifa, Itikadi, Siasa na Uenezi, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa, wilaya na kata. Niliyesimama mbele yenu kwa jina naitwa Dominic Malela, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Ruaha.
Wakati Mheshimiwa Rondo ukiwa unajiandaa.
Huyo ndio anaenda kukusudiwa, ndio anaenda kupigiwa kura.
Ninayo raha na furaha kuwa hapa kwa leo na nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuongea na wana Mikumi. Rondo oye! Naomba sana kesho msipotee, kura zote kwa wana.
Tena mazuri wataboresha vingi kwa kazi nzuri, vijana twapingi, majemedali vigelegele kwa wingi, shangwe zishamiri, ona vijana wameamsha.
Huyo ni Dennis Lazar Rondo.
CCM safi! Amos Makalla oye! Mama Samia oye! Mikumi safi! Mheshimiwa, nashukuru sana, asante sana. Mwenezi wetu taifa Comrade CPA Amos Makalla, mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Morogoro Mzee Masunga, katibu wa chama chetu Kaka Kasaba, DC wetu Comrade Shaka Hamdu Shaka, kamati ya siasa ya mkoa, wilaya, kata, matawi na mashina. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa naomba kidogo msogee na hivi ili watuone. Sasa Mheshimiwa Amos Makalla, kwa niaba ya wabunge wa Morogoro, lakini kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mikumi, tunayo heshima kubwa kukukaribisha nyumbani mkoa wa Morogoro. Karibu sana. Sisi tuna bahati ya kipekee Mikumi. Kaka Makalla yeye ni mtoto wa Morogoro. Tangu ameteuliwa, ameaminiwa na mwenyekiti wa chama chetu taifa, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na kamati kuu ya chama chetu, na kuridhiwa na halmashauri kuu kuwa mwenezi taifa. Hii ndio ziara yake ya kwanza kuzungumza pia na wana Morogoro. Kwa hiyo anazungumza na sisi, lakini anazungumza na ndugu zake wote katika mkoa wa Morogoro. Makofi kwa ndugu yetu Makalla.
Usione nini?
Mheshimiwa Makalla, Morogoro tunakupenda sana na karibu sana kaka. Hapa ni jimbo la Mikumi, tuna heshima kukaribisha kwa ajili ya kufunga rasmi kampeni zetu. Tukuhakikishie tunaenda kuleta ushindi wa heshima kwa chama chetu na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna kila sababu ya kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndani ya kipindi chake CCM chini ya mwenyekiti wake wamefanya mambo ambayo hatujayashuhudia kwa miaka 60 ya uhuru ndani ya jimbo la Mikumi. Lakini kuna ujenzi wa shule za sekondari pale, lakini pia kuna maboresho makubwa ya kituo chetu cha afya. Hapa Kidodi kuna mradi mkubwa wa maji wa mabilioni ambao unatoa maji Kidodi kuja Ruaha mpaka Kitete Msindazi katika kata ya Ruhembe. Kero kubwa ya maji ya watu, kero kubwa ya watu hapa kata ya Ruaha ilikuwa ni uhaba wa maji na kero ya maji.
Hapa akizungumzia habari ya swala la miwa kwa muda huu, lakini serikali ya Chama Mapinduzi ilitatua hili.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi iliahidi kwenye ilani yake, na sasa naomba nikujulishe kwamba kiwanda chetu kinaenda kukamilisha upanuzi wake, na hivyo mahitaji ya miwa ni makubwa kuliko uwezo wa wakulima sasa hivi. Haya yote ni mafanikio, lakini kuna upanuzi mkubwa na ukarabati wa chuo cha sukari pale Ilovo. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenezi Taifa, wakazi wa Ruaha wengi wanategemea kata ya Ruhembe kwa ajili ya kilimo. Changamoto kubwa ilikuwa kufikia kule kwa sababu ya ubovu wa barabara, lakini pia miundombinu. Mto Ruhembe ulikuwa kikwazo cha wananchi na kuongeza gharama ya uzalishaji. Hivi tunavyozungumza, serikali chini ya Chama cha Mapinduzi imekamilisha daraja kubwa kabisa ambalo linaunganisha barabara kubwa hii kutoka Mikumi kuja Ruaha kukatizia Ruhembe. Kipande cha kilomita 37 tumekipunguza mpaka kilomita 2. Haya ni mafanikio makubwa ya serikali yetu, lakini tumejenga shule kupunguza idadi ya wanafunzi na umbali wa watoto wetu kwenda shule. Kata ya Ruhembe kulikuwa na watoto ambao wanatoka Ruhembe kuja kidogo basi kilomita 26 kwa siku. Hivi tunavyozungumza tumekamilisha shule mpya kabisa, watoto wetu wanasoma pale pale kijijini. Mheshimiwa Mwenezi, jimbo la Mikumi halikuwa na shule ya kidato cha 5 na 6 hata moja mpaka mwaka 2020. Hivi tunavyozungumza tunaenda kukamilisha shule 5 za kidato cha 5 na 6 ndani ya jimbo la Mikumi. CCM oye!
CCM oye! Ndugu katibu wa NEC itikadi mafunzo, ndugu yangu CPA Amos Makalla, naomba niseme neno moja. Mie ndiye mchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi mkoa mzima wa Morogoro. Naomba nikuthibitishie, tumefanya kampeni vijiji vyote, vitongoji vyote, tukizingatia foara za Mheshimiwa Rais wetu. Siasa za kistaarabu zimefanyika. Jambo kubwa ninalokuhakikishia wana Morogoro, ikiwemo hapa hapa Ruaha, wametuthibitishia kesho wanachagua Chama cha Mapinduzi. Na Sitaki kwenda mbali, sababu ni mbili. Moja, tumeleta timu bora ya wagombea. Uongo kweli? Pili, mbunge amesema ilani imetekelezwa. Uongo kweli? Hapa ni kubonyeza inawaka. Niseme oye. Na la pili ni kuhakikishia mwenezi wetu wa taifa, wana Ruaha na wana Mikumi ni wajanja, hawawezi kutegwa na ujanja wa polini, hawako tayari kurudi Misri. Sanduku la agano limeshafika Yerusalemu na ndiko maendeleo yaliko. Ruaha oye! Na la mwisho, wakati namkaribisha mwenyekiti, juzi walipita wenzetu kufanya utalii wa ndani. Utalii, yupo mtani wetu mmoja alipopita juzi, machozi yamemtoka kwa furaha ya maendeleo. Na zama zake na zama hizi ni mbingu.
Comrade CPA Amos Makalla, katibu wa uenezi, itikadi na mafunzo, lakini pia mjumbe wa kamati kuu. Comrade Solomon Kasaba, katibu wa CCM mkoa, katibu mahiri kabisa, katibu bora kabisa. Mheshimiwa Dennis Londo, mbunge wa jimbo hili, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, Comrade Shaka Hamdu Shaka, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Timisha hapa ukiwa wewe ndio mgeni rasmi wa shughuli hii. Kampeni zimeenda vizuri katika maeneo yote ambayo siku hizi 7 tumekuwa tukifanya kampeni, zimefanyika kwa ustaarabu na kwa kuzingatia falsafa ya Mheshimiwa Rais ya R4. Hatujapokea malalamiko yoyote yale juu ya ukiukwaji wa kanuni na taratibu za uchaguzi. Niwapongeza sana Wanaruaha, lakini pia wananchi wa Morogoro kwa ujumla kwa kuweza kushiriki katika zoezi hili la kampeni. Iendelee kung'ara kwa hadi siku. Ushahidi uko wazi kwamba chini ya uongozi wa CCM mambo mengi yamefanyika katika nchi hii. Tuna kila sababu ya kuendeleza hayo mazuri ambayo yameshaanzishwa na ambayo yanaendelea kutekelezwa, na njia pekee ya kuweza kuyafanikisha ni kwa kuwa na viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana, kesho kila mmoja akashiriki hili zoezi ili atimize haki yake ya kidemokrasia ya kuchagua kiongozi bora, na kiongozi bora atatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Ruaha oye! Mikumi safi! Mbunge Londo safi! Sasa Tanzania oye! CCM oye! Mheshimiwa, usalama wetu, wenye viti wa vijiji ni wenye viti wa kamati za ulinzi na
Usalama.
Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nilisumbuliwa sana kama mlikuwa mnasikia Panya Road. Sasa mbali ya jeshi la polisi na vyombo vyote vya dola, nikaelewa umuhimu wa wenyeviti wa mitaa wakati ule. Nikakutana na wenyeviti wa mitaa yote ya Dar es Salaam 564.
Baada ya kikao chao na jeshi la polisi, ndio ulikuwa mwisho wa Panya Road. Kwa hiyo wenye viti wa vijiji ni watu muhimu sana kwa mambo ya ulinzi na usalama. Lakini lingine, Mheshimiwa mbunge ameeleza miradi mbalimbali, ni kwamba mafanikio tulionayo sasa yanatokana na muunganiko mzuri kati ya wenye viti na CCM wote. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi kuwa katika mkoa wa Morogoro na hasa katika jimbo la Mikumi. Nimekuwa na ziara tangu niteuliwe na Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais. Nimepita katika mikoa 20, lakini sijaja mkoa wa Morogoro. Lakini pia toka kampeni hizi zimeanza, kwa siku 6 nilipiga kambi katika jiji la Dar es Salaam. Kama anavyosema mbunge wenu, basi hili ni zari la mentali kwamba Makalla kwa mara ya kwanza anakanyaga Mikumi. Lakini zaidi sio Mikumi, lakini nimekanyaga Ruaha hapa. Niseme nisiseme?
Tena semea umo umo, usiogope.
Leo Chama cha Mapinduzi kinatoa matangazo yake moja kwa moja kuhutubia kupitia hapa Ruaha. CCM oye! Si ndio alipo msemaji wa chama? Kwa hiyo CCM inaunguruma kutokea Ruaha. Na kwanza niwashukuru sana. Mimi huku ni mwenyeji, nilikuwa mbunge wa Mvomero kwa miaka 5, lakini hata 20 niliongoza, sikupata tu uteuzi. Na mimi huwa anasema ningekuwa mbunge wa enezi ningeupata wapi? Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Sote kwake. Hatubakizi hata moja.
Kwa hiyo nilipokuwa mbunge nilikuwa mwenyekiti wa wabunge wote wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo safari za kuja huku Kilombero, Ifakara mpaka Ulanga huko nikiwa naibu waziri wa maji. Kwa hiyo mimi huku ni mwenyeji sana, lakini nataka nikiri, mara ya mwisho kuja huku ilikuwa 2014. Leo nimetaka kupotea. Kuna maendeleo makubwa sana kuliko niliyakuta wakati ule. Sasa ndugu zangu, leo tuko hapa katika kufunga kampeni za Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu wa Morogoro. Naomba nitumie nafasi hii. La kwanza, kama msemaji wa chama, ni kwamba kampeni zetu toka tumezindua kwa kishindo katika mikoa yote ambako tulipeleka wajumbe wa kamati kuu na wa halmashauri kuu, uzinduzi wa kampeni zetu ulikuwa wa kishindo, na hatimaye mpaka leo asubuhi taarifa nilizopewa, kampeni zetu zinaenda vizuri na maelfu ya wanachama wa upinzani wameendelea kurejea Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini la pili, mliwasikia viongozi wa vyama vya upinzani wakiwapiga mkwara wagombea wao na kuwataka na kuweka Agano lao kwamba wasiwasaliti na kurejea Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Baadhi ya wagombea wa upinzani yamewashinda na wanarejea Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa kampeni tulizozifanya katika siku zote sita, na mimi sijapumzika, nimefanya kampeni katika majimbo 8 ya uchaguzi wa jiji la Dar es Salaam, lakini taarifa tulizonazo na mikutano ilivyokuwa inaendelea, ni wazi kwamba CCM itashinda kwa kishindo. CCM oye! Nataka niwaulize, kama kote huko mtashinda kwa kishindo, nyie mnasemaje? Anasema hatubakizi hata kijiji kimoja. CCM oye!
Tunachinja mwendo wa kuua saa 12 asubuhi tumemaliza.
Ndugu zangu, leo ndo mwisho wa kampeni.
Umejua hiyo.
Naomba niseme mambo mawili. La kwanza, mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa mliofanya vizuri katika uandikishaji, na kura, mtu anatangazwa ni mshindi kwa kushinda kura. Uongo kweli? Niwaombe, sisi tulipopokea taarifa kwamba mmejiandikisha kwa wingi, tafsiri yake ni kwamba wana CCM kwa ngazi zote mpaka mabalozi mlifanya kazi kubwa sana ya uhamasishaji. Na kwa maana hiyo, kesho asubuhi na mapema kama tulivyojiandikisha, niwaombe twendeni wote tukapige kura, na kura hizo tuwape wagombea wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Jambo la pili, niwaombe wana CCM wote tuungane na Mheshimiwa Rais. Kesho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ataongoza mamilioni ya Watanzania kwenda kupiga kura, na yeye atapigia kura kwake pale Chamwino. Kwa hiyo rais amekuwa mfano mzuri, alishiriki katika kujiandikisha, na sasa kesho Mheshimiwa Rais atashiriki kupiga kura. Kwa hiyo niwaombe wana CCM, rais wetu na mwenyekiti wetu atapiga kura kesho, na sisi kote nchini, na yeye kwa mamlaka aliyopewa kesho ametangaza ni mapumziko. Kwa hiyo wote tuamke asubuhi tukapige kura. Wangapi wananihakikishia kwamba kesho asubuhi na mapema tutakwenda kupiga kura? CCM oye! La pili, nitumie nafasi hii kurudia tena tamko langu la jana. Niwaombe wana CCM, kesho tukipiga kura turudi nyumbani tupumzike. Sisi tunaamini kura zetu zitalindwa na mawakala tuliowateua. Hatuna sababu yoyote ya kuwa na wasiwasi. Wale mawakala watakuwepo pale kuwakilisha chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na CCM imeweka utaratibu, kila kituo tuna wakala wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo najua kuna watu Wanapita wanahamasishana, eti makamanda makamanda, tusiondoke vituoni.
Wanatoa 2,000
Haya,
Wanatoa 2,000.
mimi wana CCM nawaambia, sisi tukipiga kura tukapumzika nyumbani, tusubiri matokeo. Wewe unayekaa kituoni, huo ni ukorofi. Narudia, kuendelea kung'ang'ania kituoni, huo ni
Kwanza umama. Unang'ang'anaje kituoni?
Kwa hiyo niwaombe
Huo si umama.
kwamba sisi tunajiamini na CCM inaamini kwamba itashinda uchaguzi, sio kwa kubebwa au mbeleko. Itashinda uchaguzi kutokana na kazi nzuri zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mmemsikia mbunge? Mmemsikia anavyoeleza hizo kazi alizoeleza ni kazi chache. Tungempa nafasi hapa angetupeleka mpaka saa 2 usiku, angepitia kata kwa kata, kijiji kwa kijiji. Maendeleo yaliyofanywa hayahitaji tochi, yanaonekana. Niseme nisiseme? Msirudie makosa, msirudie. Kwanza mimi nafurahi kwamba Profesa Jay tuendelee kumwombea apone,